Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, hamjambo? Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Papa hapa ndipo unapata taarifa za ukweli. Kila ambacho ninakuomba ni uweza kupiga subscription kipindi ambapo tutakuwa tunapakia matukio yetu na yapata kwa haraka sana. Sasa ndugu zetu kutoka Luo Nyanza wameamua kuondoka ODM na kujiunga na Linda Mwananchi yake Sifuna. Yaani wamesema hivi, walikuwa ODM ndio, lakini kutokana na yale ambayo Gladys Wanga, Opondo Kaluma waliweza kufanyia kina Sifuna upande wa Homa Bay, imewabidi wao wamebadilisha msimamo, wameingia Linda Mwananchi. By the way, kitendo ambacho Gladys Wanga waliweza kufanya upande wa Homa Bay hakikuwa kitendo kizuri. Have seen her akijitetea kanda hiyo, nitakuchezea soundbite uweze kusikiliza jinsi ambavyo anajitetea, lakini hiyo haiwezi kasaidia chochote. Tayari wananchi wametangaza mstakabali wa kuhama. Wanasema kwamba tabia yake mbovu na ya Opondo Kaluma mbovu, wameenda kinyume na ile demokrasia ambayo Raila Odinga aliweza kupigania, imebidi wameondoka ODM. Kindly ninakuomba kwa moyo mkunjufu uweze kusubscribe na like video. Usiangalie video mtazamaji wangu kama hauja like vile vile na kusubscribe. Angalia jinsi ambavyo ndugu zetu kutoka Luo Nyanza wanazungumza.
It's very sad that Luos are being misused by Gladys Wanga and Opondo Kaluma. Yesterday, you were in Homa Bay. What you did to us is uncalled for. Na ni kama Gladys Wanga ulikuwa unajaribu kuweka mkono yako kwa matako ya Sifuna, unajaribu kuweka mkono yako kwa matako ya Babu Owino, unajaribu kuweka mkono yako kwa matako ya James Orengo. My friend, hapo penye umeenda ni red light, hapo ni no go zone. And we are telling you, Gladys Wanga, what you have done, the properties ya Linda Mwananchi umeharibu, we will not forget and we will revisit. And it has now come to us that we, Gladys Wanga, acha kujigamba bwana. Kwanza Homa Bay ni kama Yemen, ni kama hakuna chenye umefanya na unatafuta goons. Kwanza, where did those people get guns? Hizo bunduki walikuwa nazo walitoa wapi? Where did the civilians get the tear gases? Alafu unawapea mapanga ukuja watukate. But we thank God, Mungu wetu ni nani? Kuna wenzetu wameumia, tunawaombea na Mungu alitulinda. And Babu Owino, Babu Owino, usirudi nyuma, usirudi nyuma. James Orengo, usirudi nyuma. Hapa mbele penye tunaenda, kila mtu acheze kwa mlango yao. Gladys Wanga, wewe umevile umeamua violence ni sawa, umeileta, tulipokea. Mungu alitulinda na turudi nyuma, aturudi nyuma. Sifuna, weka hiyo bendera ya Kenya ikue juu, usitishwe. Babu Owino usitishwe, James Orengo usitishwe, na raundi mpaka Ikulu. God bless you, God bless Kenya.
Mimi naitwa Oriati Bim, na saa hii sasa kama ni siasa ya address tutaisema by force, na tutaogopa kuambia huyu mama mwenye anaitwa Gladys Wanga, hakuna benye unaweza organize. Sisi ni Wajaluo wenzako, hatukuenda Homa Bay kuchukua shamba ya Gladys Wanga, hatukuenda Homa Bay kuchukua nyumba ya Gladys Wanga. So mimi nataka kuambia huyu mama kwanza, nataka kuambia DCI, saa hii mungekuwa mshashika Gladys Wanga pamoja na huyo bwana yake huyo Opondo Kaluma. Hakuna venye wanaweza organize eti watu wenye wameenda Homa Bay eti wauliwe. Tuliua nini? Tulikula ya nini ya mtu? Tulikula nini ya mtu? Kama sio Babu Owino, kama sio Babu Owino, Sifuna, Orengo, Osotsi wote wangekufa. Na ni ukweli. Tulikuwa hapo na tuliona venye kila kitu ilikuwa inafanyika. Hadi munapea magoons nini gun. Munapea magoons gun. Ni kitu mbaya sana. Sifuna angekufa Luoland. Sifuna angekufa Luoland, sisi tungepewa Luhya nini?
Gladys Wanga, wewe ni gavana wetu, wewe ni mama ameheshimika.
Kitendo ulifanya ile kitu ulifanya nikakudharau kabisa. Unaenda Siaya kwa kanisa unasema wageni wameruhusiwa kukuja kila mahali, lakini kitu mbaya umepangia vijana Wajaluo wenzako wapigane Mjaluo kwa Mjaluo. Hiyo ndio kitu niliuma sana. Gladys Wanga, Kenya tuko na freedom ya kila mtu kuenda auze sera yake. Si ati mtu ati akienda mahali unamkimbiza. Wacha huyu mtu msikize, akishamaliza bebe vyombo zake aende. Lakini ni kitu mbaya kuchukua panga, rungu, mnapatia vijana wetu wanapigana. Na wenye wanapigana ni Jaluo kwa Mjaluo. Mimi sikuona pale Mkikuyu akikufa, sikuona gari ya Kikuyu ikiharibika. Mimi nauliza Wajaluo, hii freedom ya Raila alitupatia, kwa nini mnaharibu? Gladys Wanga, umedanganya na viongozi wengine na sasa wewe jina yako linaharibika. Na mimi nataka niwaambie for free, msilaumu Gladys Wanga peke yake. Wacha nikuulize swali. Wakati watu wanaweka mawe kwa barabara, wanamwaga mchanga na lori kwa barabara, wanafunga barabara, wanaweka mamiti kwa barabara. Mimi kitu najua Homa Bay County tuko na kitu inaitwa madCI wako hapo, maskari wako hapo, watu wako hapo, which means Raymond Omolo pia anajua hii kitu. Na mimi nataka niambie Raymond Omolo, kama wewe unadanganya Gladys Wanga fanya kitu mbaya, tumharibia jina, tunajua. Raymond Omolo, sisi tuliwachagua mtufanyie kazi, tukuwachagua muue vijana wetu. Na sisi tutakubali vijana wetu wakufe. Na Gladys Wanga, kama ulikuwa unajua hata tunaenda kuonyeshana barabara zenye mjatengeneza, mngetuambia tusiende kwa hiyo barabara. At least vijana wetu wasikufe. Lakini saa hii unapata askari ule kijana mdogo amekufa. Ule alitolewa from Kisumu, amekuja kufa Homa Bay. Unapata gari ya mtu imechomwa. Gari ya mtu alichukua, alihaya gari. Gari imeharibika. Unafikiria huyo mtu atatoa wapi pesa ya kwenda kulipa VAT ya mtu ama prada ya mtu? Mimi nataka niambie viongozi wetu wa Jaluo, kama hii ndio kitendo mnafanyia watu, hiyo ni kitendo sijaijua na sijaiona. Na mimi nataka niambie vijana wetu wa Jaluo, mwache kutumika na wanasiasa. Mwanasiasa ni mtu anakudanganya uende upige Mjaluo mwenzake ama uende upige mtu, na siku unashikwa, yeye hata ukimpigia simu anasema mimi sijui. Na mimi nataka niwaambie, mnatumika saa hii. Akijua tu unaenda kutoa siri yake, atatuma mtu mwingine kuja kuue. Obvious, ukikuwa goon, mwanasiasa hawezi kukupenda, atakutumia vibaya, siku atajua unaenda kumsema, atakuua. Mimi nataka niambie Abdi, wewe ni kijana mdogo sana, na wewe si mkaaji wa Homa Bay. Rudi kwenyu, si seme kwenyu niseme. Huwezi kuja kuchukua vijana wetu mnawapatia pesa wauane, hatuwezi kubali. Na vijana wetu, mwanasiasa akikupatia pesa, chukua pesa na uende kwa nyumba. Enda chukua pesa na uende ukae kwa nyumba, kushinda kwenda kuharibu vitu za watu. Sasa biashara zimeharibika, kila kitu kimeharibika. Na mimi nataka niambie Babu Owino, bwana, acha niwaambie Babu Owino. Babu Owino ni mwanaume, na angekuwa babu angekuwa mwoga siku ile akimbie, watu wengi wangekufa kwa ile rally. Na mimi nataka niambie watu wa Homa Bay, watu wa Homa Bay walikubali waumie, lakini walitembea na kina babu hadi town. Na mimi nataka niambie watu wa Homa Bay, sisi tunarudi kwa hiyo rally. Na saa hii rally tutarudi hapo si ya Linda Mwananchi. Tutarudi sisi na Babu Owino na James Orengo na Caroli Omondi. Tutaenda hapo mchana tufanye rally tuone kama Gladys atatuua. Na mimi nataka niwaambie Wajaluo, hii siasa tumeanza. Hii siasa ni siasa mbaya. Na Gladys Wanga, mimi nakuambia saa hii umekanyaga kwa pani moto. Wenye walikudanganya wamekuharibia. Wewe Homa Bay utaingia. Hata kwetu huko Suba hautaenda. Mimi nimekuambia for free. Wewe kampeni tu Homa Bay town, ukimaliza rudi kwa nyumba yako, ama uende kampeni kwa mlango ya mama yako peke yake. Kama si hivyo, hata tutakukimbiza. Tit for tat is a fair game. Huwezi tuambia tu wewe unatuthreaten na tuweze kukuthreaten. Mimi nimekuambia for free. Gladys Wanga, hatuwezi kubali hiyo. Hii hatuwezi kubali. Tit for tat is a fair game. Unachukua gari anatembea, unachoma. Hadi natembea si kiongozi, natembea si kiongozi. Unachukua gari za media, mnachoma. Mnachukua watu wa media mnapiga. Na watu wa media ndio wanaonyesha kitu yoyote ikifanyika mbaya. Mnachoma vitu za watu wa media.
Unaona mtazamaji wangu namna ambavyo wananchi hao wameweza kuzungumza, sababu ambayo imeweza kuwakasirisha wao ni kutokana na namna ambavyo gavana na viongozi wa serikali waliweza kuratibu mpaka Sifuna akavamiwa upande wa Homa Bay. Unajua hakuna namna ambayo unaweza ukaniambia eti kwamba Wananchi wanapanga vurugu, wanajaza vigingi vya stima barabarani, wanang'oa mpaka vigingi vya stima, ukipenda electricity poles, wanang'oa kabisa, wanaweka barabarani, wanajaza mchanga barabarani, wanajaza mawe barabarani bila DCI ya Homa Bay kujua. Hicho ni kitu ambacho from starting from the head of the state, hicho ni kitu ambacho walikuwa wanajua. Hata ndio maana hawakukuwa wameenda kutuliza pale. Wewe umejiuliza kipindi ambacho kuna maandamano ya kupinga serikali, ha? Unapata kwamba wananchi wameweza kuwasha hata tile ya gari barabarani, unapata kwamba polisi wamefika hapo mara moja, mpaka unashangaa wamepataje ujumbe. Sasa unataka kuniambia tu kwamba vile vigingi vya stima ambavyo walikuwa wamejaza barabarani eti ndiposa gari la akina Sifuna lisipite au ukipenda msafara wa akina Sifuna usipite. Unataka kuniambia eti kwamba yale mawe ambao walijaza barabarani eti kwamba polisi haiko inajua bana? They were communicating, they were coordinating. Lakini unajua kipindi ambapo Gladys Wanga ameona kwamba wananchi wamehama, wameanza kuhama kutoka ODM, na kipindi ambapo Gladys Wanga ameona kwamba lawama zote zimeelekezwa kwake, amesalimu amri na amesema eti kwamba yeye hakuhusika kwenye kuratibu na kupanga mavamizi ya kina Sifuna. And this is the woman mwenye alisema kwamba akina Sifuna wawezi wakakanyaga Homa Bay. Hebu sikiliza jinsi ambavyo anajitetea na kusema kwamba yeye hakuratibu akina Sifuna waweze kutandikwa.
I've done politics here. This is my 15th or 16th year. I have never had a single incident where any violence is associated with me or my campaigns. This is my 15th year. It is something we have never done. It is something we cannot start doing now. So also for those who are dragging our name into this matter just by virtue of the fact that we are the governor of this county, without any shred of evidence of any association or involvement. And I want to ask the law enforcement, please take action and take it impartially. Yeah, take it impartially. If anybody was involved, take action. It doesn't matter their political persuasion. Yeah, people to exercise restraint. And our young people, let people say their thoughts, let people go. But also the people who are coming, let them not come for war. This is politics, it's not war. The kind of machetes we saw, the kind of guns, the kind of people we saw here, the kind of all the things that they came with, it looked like it wasn't for politics. It might have been for something different. So I'd like to urge anybody who's coming, everybody is free to come anywhere, but please just come. If you're coming for politics, come and do politics. If you're coming for, there's no need to come for war. It is not war. It is only putting your ideas.
Sasa wacha nikuulize mtazamaji wangu, huyu mwanamke anajifanya kwamba hakukuwa anajua kila ambacho kilikuwa kinatendeka. Anasema eti kwamba the kind of machetes ambazo aliweza kuona. Hao watu wenye walikuwa na machete, so walikuwa wanaimba Gladys Wanga tutam, kumaanisha they were supporting her. There is this notorious gang. There is this notorious goon known as Abdi, sijui ni Abdi. Abdi works for Wanga. When Abdi is involved in goonism of attacking Sifuna, that is Wanga. It is Wanga who sanctioned him. Kipindi ambapo anazungumza kiupuzi hapa, mpaka hata nimehisi kichefuchefu, ninaweza nikatapika hapa. Anasema eti kwamba let the law enforcement ichukue hatua bila kuangalia mrengo wenye mtu wako. Ameua tayari mama, watu wane wamefariki and she is talking courageously. Huyu mama ni shetani kabisa. Vijana wenzangu, wacha niweze kuwapea advice hii ya mwisho nikimalizia. Hawa wanasiasa wanawatumia kama wahuni kipindi cha kampeni, wanawatumia kama wahuni kutandika wananchi wengine, wanawatumia kuua wananchi wengine, Wanawatumia kuua ndugu zenu during the campaign period. But when they are now going for the swearing in, they go with their own families. Unakuta kwamba wanawatumia kukua wahuni, mnaharibu kabisa mali ya watu, lakini ikifika kipindi ambapo huyo mwanasiasa mwenye ulikuwa unatetea, unakaa muhuni, unaharibu mali ya watu, unakuta kwamba yule mwanasiasa mwenye alikuwa anakutumia akishinda uchaguzi anaenda na familia yake kipindi cha swearing in. Hapo ndipo utagundua kwamba your importance imeisha. Kama ulikuwa mtu wa muhimu, mbona hakukubeba wewe kama muhuni goon, muende na yeye kipindi cha swearing in? Kipindi cha goonism hawezi akaleta familia zake, hawawezi wakaleta familia zao. In fact, familia zao zinakaa nyumbani zikikunywa juisi, lakini kipindi cha swearing in familia zao ndizo ama ndipo sasa wanatokelezea. Wewe unaonekana mjinga mwenye una maana. So my fellow youths, usijaribu kuingia kwenye mambo ya goonism, utauliwa bwana. Atakana kwamba maisha yamekaa magumu, let us refrain ourselves from goonism. Thank you.